Niwaambia leo nifundishe, mwalimu. Lazima ujiulize ni kipi huwa kinanipa furaha maishani. Unapokifanya kitu hicho unajisikia kutoshelezwa. Kama ni kuhubiri unasikia furaha. Kama ni kuomba unasikia furaha. Kama ni kupika unasikia furaha. Wanapokutaja fulani utapika kanisani, how do you feel? Wanaposema kanisani kuna ujenzi au kuna nini, do you feel happy? Nini kinakupa furaha? Unaposikia siku ya Jumapili kwenda kanisani, unafurahi, unawahi au ni unalalamika? Eh? Kuna watu wanalalamika bwana. Kuna watu wengine tukiwapanga tu kusimamia kitu wanaanza kulalamika. Nimefika pale, wameshapanga sijui wapishi, mimi ndo eti wamenipanga kupika. Mimi yani hao watu basi tu yani. Hao watu mimi basi tu yani. Yaani wananikeraga yani basi tu. Mimi natamani hata ile kanisa nije nihame. Eti tu kwa kumpanga kupika, ahame kanisa. Maana yake huyo sio eneo lake. Kumpanga tu kufagia. Anaweza kuwa anafagia huko analalamika. Yaani mashirika ya umma hata yaani huko anafagia huko analalamika. Yaani eti majitu kama yamekuja mtana biskuti sijui. Si yaani analalamika. Maana yake huyo sio eneo lake. Si kama unanielewa? Ndio. Kwa ni vizuri sana ukajisearch mimi ni nani, kwa sababu wewe yamkini ndio umezuia hata kanisa lenu kuendelea. Hii semina sio ya kanisa. Hello. Ndio. Kuna watu hawajisikii furaha. Anaweza kukuta tu hata mtu anafurahi. Wa milele, wa milele, mtu ananuna. Unajiuliza sasa kanuna nini? Hili mama linanikeraga hili. Yaani linanikeraga kweli hili mama hili. Sasa najiuliza, kamsemesha hapana, kamfanyeje hamna. Kamkuta tu anaimba tu. Haleluya. Eti kisa tu kasoka pita karibu yake. Mtu kakereka mpaka kaharibiwa ibada hivyo tu. Hilo ni pepo. Hello. Kuna watu wa namna hiyo. Unakuta hata ibada ikizidi tu. Unakuta hizi ibada zimekuwa ndefu. Jamani. Yaani mimi kwanza mimi akiwa anahubiri fulani nitakuwa siendi kanisani. Yaani wao wananitaarifu tu kanisani. Hivyo tu unajua tu hapa nina mpagani mstaarabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama unanielewa na Mungu. What makes you happy? Nini kinakupa furaha? Kama mimi ukiniambia kuhubiri nasikia vitu unasikia. Mimi naweza kuongea hata mpaka kesho. Yaani kama ninavyoongea ndivyo vitu vinatiririka. Lakini kuna mwingine ukimpa kuhubiri, unaweza yaani wiki nzima hajapata kifungu. Wiki nzima, mwezi unamuongezea hajapata kifungu. Na anaanza kulalamika. Mimi nashangaa mchungaji kila akiondoka ni mchana. Mimi tu ndo ananipanga kuhubiri. Na maana niko peke yangu kanisani. Ujue sio eneo lako. Ina maana mhubiri ni mimi tu. Kila akiondoka, mimi na fulani utahubiri. Kwanza mimi nishachoka. Na hata atafuta hawa anahubiri hata mke wake. Hilo sio eneo lako. Hello. Sio eneo. Ukiona unalalamika kwenye eneo, that is not your place. Kwa sababu mtu ambaye ni eneo lake akigusiwa tu jambo, unaona wewe unafanyaje? Unachangamka. Ni kama mimi niambie, hebu tuende tukafanye matangazo ya mkutano wa Injili. Yaani hata kama na mtoko out na mke wangu, inabidi asubiri kwanza. Anambia mzee, mama, hebu tulia. Mke wangu waka na yeye mwanzoni amehangaika sana. Tunaweza kuwa tumepanga nikikutana na wachungaji huko, na nimekuwa nimeshasahau kama nimepanga naye, naambia haina shida. Oya, kesho poa poa. Akuja sasa kesho tulipanga, naambia wewe nenda, mimi naenda kwanza kwenye nani. Tulikubaliana, naambia kwani tulikubaliana haya mambo ya kawaida ikamisha ndio simu. Ndio maana mimi ni mmoja. Unanikamilisha sehemu ambapo sipo. Nenda. Naenda ni eneo langu, I like it. Hata mimi kuweka fedha kwenye injili sioni shida. Mungu anambia hata mke wangu sina nyumba ya kuishi. Tulia sasa. Kaa hapo, injili zingine ziendelee. Amen. Ni eneo langu, lakini kuna mwingine hata kama Mchango ni 1000 hatoi. Hata mwambie wanakwaya wetu wanataka warekodi ka wimbo, sasa ka mchango wetu imepelea 30,000. Ili kanisa limekuwa na mchango jamani. Kaisha lalamika. Kuna watu wana hasira masaa yote. Wapo watu wa namna hiyo. Akiangalia TV, mbona huyu? Unaongea vitu gani huyu? Huyu mimi ananikeraga huyu. Unakuta ukimpita kwa yaani muda wote ni kama mtu amelose, yani yuko namna hiyo. Sasa mtu kama yule hamwezi kufika mbali. Maana yake hilo sio eneo lako. Eneo lako likitajwa utajisikia furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukienda kulala hivi unasikia kabisa kuna kitu kimepumzika kwamba hakika leo nimeenjoy katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Ndio, unajua hili ni eneo langu. Mkiimba tu ukichagua kwamba fulani tuongozee wimbo, yani unaufanya mazoezi, unakuta hata nyumbani mtu anaimba, Bwana, anasema yani kesho nikienda kanisani wataniona. Mtu akifika tu kanisani anataka aimbishe, ukimnyima roho yake inanyong'onyea, inakuwa na huzuni, unajua huyu ni eneo lake. Lakini kuna mwingine ukimwambia basi wewe mimi siimbi tena. Alafu mambo ya tayari na mgogoro na vita na tayari na kutokusalimiana tayari. Maana unajua huyu sio eneo. Sio kama umeelewa na Mungu. Hello.